Unajua sijai meet Otuoma on a serious, sijawahi.
Aki.
Lazima nikaage vizuri. Imagine sijai meet Otuoma.
Babu, ndio huyo, ndio huyo ana mwenye ulimuuliza.
Ndio huyu shortcake.
Ndio huyu short.
Anataka kuniulizia?
Ndio huyu my man, my man. Huyu ndio sasa
Anaweza chukua wawili.
Ndio huyu my man, my man babe. Umeona my man, my man?
Kwa poa kabisa. Poa, umeniona sasa? Unataka kuniulizia? Umeniona sasa? Umefurahia kuniona? Amesema amefurahia kuniona.
Anacheka.
Eh, amefanya hivi hadi.
Unakaa poa, karibu ana.
Haya, kumbe karibu nikuje na theme yako.
Eh, nilikuwa na emerald green and she's on emerald green. Wow. Niambie ana. Unakuja ka tumekula, unajua tuko na live saa 4, saa 5.
Saa 5.
Eh.
Unajua nimeoda nguo asubuhi.
I know, Ulikuwa unasema
Asubuhi. Acha nikuoneshe na nimenunua hii nguo.
Ni rembo. Unakaa poa sana. Si ndio? Si anakaa poa?
Saa ngapi?
Imagine. Thank you.
4:03.
Thank you. Ona huyu aongee, huyu aongee aseme kitu atajikuta YouTube. Pia yeye anakuanga na YouTube channel. Anako smart.
Ameenda gym amerefuka. Nani amesema hivyo?
Guys, it's a very, very touching news, guys, to see that Otuoma is no more. That was yesterday night, usiku jana, okay? Recho na Hannah Benta na Obidan na watu wengine hapo sijawajua walikuwa kwa birthday party ya Recho. And guys, the saddest news ni ati kuna this part ya Otuoma aligift Recho na wanaita bouquet, maua. Ile maua ilikuwa na card, lakini hiyo card ikapotea. Okay, kwa ile maua. That was yesterday night, na saizi tuko asubuhi tunasema rest in peace Otuoma. Guys, I hope mmeona Otuoma pale akihagiwa na Hannah Benta. Wakasema it is the first time, kumbe it was still the last time. Mm? Guys, na mimi kwangu najiuliza why did Recho do birthday party kama aliona kulikuanga na shida ama bwanake alikuwa mgonjwa. Although ukiangalia pale kwa ile post yake Recho amepost na akasema kuwa bwanake hakuonyeshana any sign ya kuwa alikuwa mgonjwa, alikuwa tu venye anakuanga na ile tu ugonjwa yake. Hakuna sign yoyote ali indicate ya kuonyeshana kuwa anaenda. Recho ana when she's very very heartbroken anasema kuwa bwanake yani hakusema hata bye, hakusema goodbye. Ilikuwa birthday yake, wali celebrate, walikula keki, yani without knowing that was the last time or the last moment watakuwa wanafurahia na kucelebrate pamoja. Guys, it's so heartbroken. Yani I'm so heartbroken kuona the journey Otuoma have gone with Recho, the love Recho had for Otuoma, of which watu wengi hawakuamini. But let me tell you, hata kutoka na mtu kama ule mgonjwa, my friend, si rahisi, si rahisi. Huu mwanamke ujue amekuwa akimtekea care, kumpeleka choo. In case Otuoma hata wakiwa pale kwa birthday party asikie kwenda choo, Recho tu ndio atamchukua ampeleke. My guy, remember ushachukua mtu unampeleka kwa choo, huyu mtu mikono yake haina nguvu, so lazima akienda choo kubwa, wewe ni wewe umuoshe, umpanguze, everything Recho alikuwa anamfanyia. Imagine kufanyia kunini mtu mzima, choo ya mtu mzima for that long, 6 good years, huh? It's not easy. Watu wenye huwa mlikuwa mnapiga Recho Otuoma because of Otuoma, may God see you, cause this woman have really really fought, huh? Imagine akifanya ile kazi yote na huku kwingine kuna watu wengine wanamtukana. So guys, haija.
Hatujajua sana kitu yenye ili happen, bado nagoja hiyo niende nitafute nijue what really happened or what really transpired after the birthday party, ama wakiwa kwa ile birthday party, cause tuliwaona wakiwa nje kwa hoteli, alafu sasa kutoka pale wakaenda nyumbani, tukaona Recho amefurahia sana, amegiftiwa maua. So after that hatujui kitu yenye ili happen. Na Recho alikuwa anasema saa 5 ya usiku walikuwa na live. Hiyo live sidhani waliingia, ama kama waliingia kwa hiyo live, maybe waliingia kidogo, cause guys, ukiangalia Recho amepost 2 hours ago ndio amepost kuwa Otuoma amekufa. Okay, so guys, sijui niseme nini. Mimi tu niseme ni Otuoma rest in peace. Kitu ya kwanza, hakuna mtu mwenye huwa anaweza taka kuishi na uchungu, ama hakuna mtu mwenye anaweza taka kuishi like Recho amekuwa pale guys, kuona bibi yake, she's looking very nice, very demure, very cutesy, lakini hata haezi mguza mtu wangu, haezi mtimizia mashida zake, eh? Anamuona tu. Hakuna mtu mwenye ataweza kukaa pale anatekiwa care for 1 2 3 good years, eh? Na hakuna kitu yeye mwenyewe anafanya, so ana ile uchungu na the pain, Mimi kwangu nasema may he rest in peace. He have really really fought. The battle was not easy guys. Mmeona venye watu wamewapiga kwa mtandao, mmeona venye watu wameongelea mambo mabaya. And juzi tu nimeona kuna huyu anaitwa Diana Rose akasema kuwa there is a crowd coming, dark crowd coming to Recho Otuoma. Guys, mimi sikujua kuna watu wenye huwa wanaongea mambo na ina happen, lakini the dark crowd I think ndio hii Otuoma ameenda, but the love Recho had for Otuoma, yani guys, hata mkisikia kwa hiyo video, yani mnakuja tu kurealize kuwa this woman was having a lot of love, yani alikuwa na mapenzi kwa Otuoma, kwa bwanake, Na si ile love ya kujisemesha, it's love. 'Cause acha niwaambie, huyu mwanamke kutoka, hata kutoka tu, watu wengi sana wangekufa moyo, Watu wengine walikuwa wanasema ati anafanya hivyo cause anapata pesa through Otuoma, but let me tell you guys, For me, I believe 100% it was for the love. Okay? Imagine the process ya kumtayarisha, kumuosha, kumtayarishia manguo nini. Huyu mtu anataka akule, afidiwe kila kitu na ni Recho. Recho have not been working. Amekuwa akisaidiwa na watu. Let me tell you guys, hata hii kusaidiwa mnafikiria ni rahisi? Si rahisi. Watu wenye mnasema ati Recho alikuwa anapewa pesa ya bure, it's not easy. Cause unapewa huku kweli unapewa, but on the other side unatukanwa. Haikuangi rahisi. Kitu yenye inakuanga poa ni ile kitu yenye pesa yenye umejitafutia we mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kukutukania. Ile sasa Recho saizi ataweza kufanya kazi and maybe hata ukiangalia Recho ni kama pia wale watu wenye walikuwa wamemsaidia, hiyo nini ilikuwa imepunguka, cause most saizi unaona Recho alikuwa anajituma, amekuwa brand ambassador, amekuwa akiadvertisia watu makampuni tofauti tofauti kama ile ya viti. Juzi mmemuona kwa wakipelekea anaitwa Kuna yule mwanamke mwenye anakuanga na watoto wengi amechukua Mamosa, kitu kama hiyo. Ulimuona akimpelekea viti kule na kampuni fulani hapo. Yani amekuwa akijituma. For sure this woman ni mtu wa kujituma, ni mtu wa kazi. Hata mkimwangalia she's a vibe, yani mtu mwenye ako very very energetic. Yani Recho si ati ni kazi alikuwa anataka anakataa kufanya. She was there because of the husband. Guys, it's hard to say Otuoma rest in peace. It's very very hard to say rest in peace Otuoma. Sijui niseme nini.